Habari yako mtazamaji, karibu tena NATUREMED Supplies kwenye chaneli yetu inayohusiana na masuala ya afya. Leo tutazungumzia mmea maarufu wa aloe vera pamoja na faida zake 12 za kiafya ambazo zimechunguzwa na kuthibitishwa kisayansi. Kama unapenda kujifunza zaidi kuhusu tiba za asili na afya, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na maudhui yetu. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Salia nasi hadi mwisho ili upate maarifa muhimu kuhusu mmea huu wa aloe vera. Faida ya kwanza ya aloe vera ni kutibu majeraha ya ngozi. Aloe vera ni tiba bora kwa majeraha ya ngozi. Utafiti unaonyesha kuwa inaharakisha uponaji wa majeraha, ina uwezo wa kuchochea ukuaji wa seli mpya za ngozi na ina sifa ya antibacterial, antifungus na anti-inflammatory ambazo huzuia maambukizi na kupunguza uvimbe. Faida ya pili ya aloe vera ni kuimarisha kinga ya mwili. Polysaccharides zinazopatikana kwenye aloe vera zinachochea uzalishwaji wa seli nyeupe za damu zinazoweza kupambana na vimelea. Aloe vera pia ina vitamini C, E na beta carotene ambazo zinapambana na uharibifu wa seli zinazosababishwa na radicals huru. Faida ya tatu ya aloe vera ni kuboresha afya ya ngozi. Matumizi ya aloe vera jeli kwenye ngozi yanaweza kupunguza chunusi, ngozi kavu na kuzuia kuzeeka mapema. Inaweza kuhydrate ngozi na kuondoa mafuta na kufufua ngozi kwa kuondoa seli zilizokufa. Hii hutumika sana kwa wanawake na hata wanaume pia wanaweza wakatumia. Faida ya nne ya aloe vera ni kudhibiti kisukari. Tafiti zinaonyesha kuwa aloe vera inaweza kusaidia kupunguza viwango vya sukari kwenye damu kwa wagonjwa wenye kisukari. Hii ni kwa sababu uwezo wa glucomannan na phytosterols inayochangia kudhibiti kiwango cha glucose mwilini. Faida ya tano ya aloe vera ni kupunguza uvimbe na maumivu ya mifupa. Uchunguzi unaonyesha kuwa matumizi ya aloe vera kwa watu wenye magonjwa ya arthritis hupunguza maumivu pamoja na uvimbe. Aloe vera ina sifa ya anti-inflammatory ambazo hupunguza uvimbe kwenye viungo. Faida ya sita ya aloe vera ni afya ya nywele pamoja na kucha. Aloe vera jeli husaidia kuboresha ukuaji wa nywele na kuimarisha kucha dhaifu. Ina vitamini A, C pamoja na E ambazo huchangia kuimarisha tishu zenye afya na kuondoa ukavu kwa wanawake. Wanawake wamekuwa wakitumia aloe vera jeli kwa miaka mingi kwa ajili ya kucha pamoja na nywele. Faida ya saba ya aloe vera ni kusaidia kupunguza uzito. Kutumia aloe vera kama kinywaji cha detox husaidia kuondoa sumu mwilini na kusaidia kukamua mafuta tumboni. Hii inahusishwa na uwezo wake wa kuongeza usagaji wa mafuta mwilini. Faida ya nane ya aloe vera ni kuimarisha afya ya ini. Aloe vera imethibitishwa kuwa na uwezo wa kusaidia kazi za ini na kuondoa sumu mwilini na kuboresha usawa wa maji. Aloe vera ina sifa detoxification na ina maji mengi ambayo ni muhimu kwa ini kufanya kazi vizuri. Faida ya tisa ya aloe vera ni kuzuia maambukizi ya bakteria na fungus. Aloe vera ina sifa ya antibacterial na antifungus ambazo zinaweza kuzuia maambukizi ya ngozi na matatizo ya kiafya yanayosababishwa na fungus. Saponins na anthraquinones hufanya kazi ya ukuaji wa bakteria na kuzuia ukuaji wa fungus hatari kama Candida albicans. Faida ya 10 ya aloe vera ni kuboresha afya ya meno pamoja na kinywa. Aloe vera jeli hutumika kwenye dawa za meno kusafisha kinywa kwa sababu ya uwezo wake wa kudhibiti matatizo kama gingivitis, uvimbe kwenye fizi na vidonda vya mdomo. Ina sifa ya antibacterial na anti-inflammatory na uwezo wa kupunguza ukavu mdomoni. Faida ya 11 ya aloe vera ni kusaidia kupunguza maumivu ya hedhi. Aloe vera imethibitishwa kupunguza maumivu wakati wa hedhi, hasa kwa wanawake wanaosumbuliwa na maumivu makali. Inaweza kupunguza mikazo ya misuli ya uterus kutokana na sifa zake za kupunguza uvimbe pamoja na maumivu. Faida ya 12 ya aloe vera ni kuimarisha usingizi bora. Aloe vera husaidia kupunguza msongo wa mawazo na kutoa utulivu mwilini, hivyo husaidia kupata usingizi mzuri. Sifa zake za asili za kutuliza na kupunguza homoni za mafadhaiko kama cortisol na hivyo kufanya mtu kupata usingizi mzuri. Aloe vera ni mmea wenye matumizi mengi ya kiafya kutokana na sifa zake za asili za kuponya na kuimarisha kinga ya mwili na kusaidia katika magonjwa mbalimbali. Matumizi sahihi ya aloe vera yanapaswa kuwa katika njia za kiasili au bidhaa zilizotengenezwa ndio zinaweza kuleta manufaa makubwa ya kiafya. Walakini, ni muhimu sana kushauriana na daktari kabla ya kutumia aloe vera kama tiba, hasa kwa matumizi ya ndani ya mwili. Hizi ndizo faida 12 za aloe vera ambazo zimethibitishwa kisayansi, licha ya kwamba ziko nyingi zaidi, lakini hizi ni chache zilizothibitishwa kisayansi. Aloe vera si mmea wa kawaida, ni zawadi ya asili iliyo na uwezo mkubwa wa kuimarisha afya yako. Je, umejaribu kutumia aloe vera kama moja ya matatizo haya? Tuambie kwenye sehemu ya comment. Bila shaka umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuona video zetu pale tunapoziupload. Toa maoni yako hapo sehemu ya comment, like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha zaidi kuhusu faida za aloe vera. Kumbuka, NATUREMED Supplies inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu.
Namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kutupigia na kupata ushauri nasaha. Asante na tukutane wakati ujao.